Huwa anafanya hivi. Anapotaka kumshambulia mtu, anaangalia vile vitu ambavyo huyo mtu anavipenda kuliko vyote. Shetani anapotaka kukushambulia, anaangalia vile vitu ambavyo wewe umeviweka kuwa ni furaha yako. Vitu vinne tu ambavyo mwanadamu ni furaha yake. Tulivyoona kwa Ayubu. Cha kwanza, alipoenda kwa Ayubu, alifahamu kwamba furaha ya Ayubu ni zile mali alizonazo. Akaenda akapiga mali zote ili Ayubu tu aumie moyo. Mali za Ayubu zikateketea. Furaha ya mwanadamu ya kwanza ni mali zake. Akapiga pale pale. Namba mbili, furaha ya mwanadamu ni watoto wake. Anafahamu kabisa, nikipiga kwenye uchumi, huyu mtu lazima achanganyikiwe. Huyu mtu lazima amani iishe, lazima achanganyikiwe huyu. Akikukosa kwenye uchumi, atapiga kwenye uzao wa tumbo lako, kwa watoto wako. Akikukosa hapo, akikuhurumia hapo. Tatu, akapiga afya ya Ayubu. Akikukosa kwenye afya, akikuhurumia kwenye afya, anapiga kwenye ndoa yako, mahusiano yako, anakumaliza. Vitu vinne ambavyo ni furaha ya mwanadamu, ambavyo mwanadamu anavitegemea. Sio kuelewa hicho kitu. Ndivyo ambavyo vinampa mtu furaha, hakuna nje ya hapo. Anapotaka kukushambulia anapiga hapo hapo. Atapiga uchumi wako, atapiga watoto wako, atapiga afya yako, ndoa yako au eneo la mahusiano. Yaani sawa sana kijana au binti, ukitaka umchanganye achelewe kuolewa. Ukitaka binti umchanganye achelewe kuolewa. Afikisha 35, hata mchumba, hata wakumuita hayupo. Lazima achanganyikiwe. Maisha yake yanakosa amani kwa sababu anaamini akiolewa ni furaha yake. Kwa maana yake vile vitu ambavyo tunaamini ni furaha yetu ndio tunakuta tunahangaika siku zote ili viwe tuvimiliki hivyo vitu, kwa maana ni furaha yetu, hatuna furaha nyingine. Ukiona mtu amepata hela, sikio utaona atatabasamu. Ukimtumia message ya asubuhi, habari zako, akiangalia huyu naye. Ukimtumia message ya hela, ntantanta muamala. Mtumishi, Mungu akubariki. Kwa sababu ni vitu ambavyo vinaleta, ni furaha yetu, ni furaha yetu. Sasa neno la Mungu linatueleza nini? Kwa tusome katika Zaburi ya 16 mstari wa 11. Pointi yetu ya kwanza, furaha tele inapatikana kwenye uwepo wa Mungu. Narudia tena. Pointi yetu ya kwanza, faida ya kwanza, umuhimu wa kwanza kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Namba moja, katika uwepo wa Mungu kuna furaha tele. Tutasoma Zaburi ya 16 mstari wa 11. Zaburi ya 16 mstari wa 11. Zaburi ya 16 mstari wa 11. Biblia inasema hivi. Anasema, utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele. Anasema hivi, utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele. Tazama hiki kitu. Na katika mkono wako kuume mna mema ya milele. Anasema hivi, mbele za uso wako, mbele za uso wako kuna furaha tele. Biblia ya Kiswahili ametumia mbele ya uso wako. Mbele ya uso wako. Kwa hiyo twende taratibu uweze kuelewa. Anaposema na mbele ya uso wako kuna furaha tele, haimaanishi kwenye uso wa Bwana namna hii ndio kuna furaha tele. Hapana. Anapomaanisha mbele ya uso wako, manake mbele katika uwepo wako, katika uwepo wako kuna furaha tele. Ngoja tusome Biblia tafasiri za Kiingereza afu tuangalie wao wanasemaje. Nyingine imeandika vizuri zaidi, inaitwa English Standard Version. Anasema hivi, you make known to me the path of life. In your presence There is fullness of joy. Anasema katika uwepo wako kuna furaha tele. In your presence, in your presence, maana katika uwepo wako there is fullness, fullness. Kama hii ndoo. Tunaposema fullness maana yake full ijae. Anasema in your presence, katika uwepo wako there is fullness of joy. Maana yake hivi, huwezi ukapata furaha tele nje ya uwepo wa Mungu. Ndicho anachosema. Furaha ambayo uko nayo ukitumia message ya M-Pesa ni furaha ya muda tu. Furaha ambayo uko nayo ukiolewa, ukioa ni furaha ya muda tu. Furaha ambayo uko nayo ukipata mtoto ni furaha ya muda tu. Furaha ambayo uko nayo ukipata amani ya muda tu. Lakini furaha ya kweli, furaha tele inapatikana kwenye uwepo wa Mungu. Tuambie katika hiyo Zaburi 16 mstari wa 11, in your presence, in your presence there is fullness, fullness of joy. Nje ya uwepo wake huwezi ukapata hiyo furaha tele, haiwezekani. Kuna watu wanatafuta furaha nje ya uwepo wa Mungu. Haiwezekani hata kidogo.